Usifanye makosa haya kama unataka kujenga nyumba ya kuficha paa ukiwa unajenga huko Zanzibar au kanda wa bahari ya Hindi. Mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, kama kawaida ninavyokuambia siku zote, mimi nipo kwa ajili yako. Nisikilize kwa makini ili ujue vizuri somo la leo. Leo nazungumzia elimu ya ujenzi wa nyumba ya paa la kuficha bati, hususani wanaojenga nyumba kwenye visiwa vya Zanzibar au ukanda wote wa bahari ya Hindi. Jambo la kwanza, hakikisha unamtafuta fundi sahihi na bora wa kujenga anayeelewa vizuri ujenzi wa hizi nyumba na akujengee msingi mrefu, pia kuta ndefu ili kuleta muonekano mzuri baada ya kupaua. Endapo atajenga msingi mfupi, itakuwa na muonekano mbaya hata kama utafanya finishing nzuri, kwa sababu ya msingi kuwa mfupi utakuwa umeshakosa ile show, muonekano wake mzuri. Jambo la pili ni hakikisha unampata fundi sahihi anayeweza kupaua paa la kuficha, atakayehakikisha nyumba haivuji. Hapa nachambua kwa kina hii hatua ya kupaua. Hili kwenye jambo la pili nilichambua kwa kina hii hatua ya kupaua. Hakikisha fundi anatengeneza gata la zege yenye upana mkubwa, na hii itategemeana na ukubwa wa nyumba. Yaani ukubwa wa ile gata itategemeana na ukubwa wa nyumba, ila kiwango cha chini isipungue futi 3 au unaweza kusema sentimita 90, na ukitumia milimita ni milimita 900. Tahadhari, usitumie gata za plastiki, zile ni ndogo sana, hazifai kwenye matumizi haya maji. Mvua ikiwa nyingi huwa zinazidiwa, zinaanza kuvuja. Hakikisha unaweka bomba mbili za kushusha maji chini yaliyokusanywa kwenye gata. Pia hii hutegemeana na ukubwa wa nyumba. Kwa hiyo nyumba ikiwa ni kubwa basi lazima uweke gata mbili, lakini kanyumba kama ni kadogo unaweza kaweka gata moja, no sio gata, bomba moja, lakini vizuri ukiweka gata mbili hata kama ni ndogo, ila ikiwa ni kubwa basi weka pande mbili. Ina maana ipeleke upande wa huku wa kulia, ipeleke na upande mwingine, kote kwa kuna bomba mbili mbili, ili hata kama mvua ni kubwa vipi na maji ni mengi, maji yaweze kupita kiurahisi. Hakikisha unaweka dome floor trainer. Hii huzuia takataka na uchafu kuingia kwenye bomba za kushushia maji chini. Takataka hizi huletwa na vimbunga au kunguru kuangusha mizoga. Mizoga kutoka kunguru limebeba kindege cha watu, kikuku kinini, nafika linaangusha huko juu kwa sababu nayo jua yenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta inaenda kuziba ile sehemu. Wakati mwingine vimbunga vinabeba matambaa, matakataka, takataka, muda mwingine machupa ya maji ambayo hayana kitu, nafika linaanguka pale juu kwenye paa. Sasa mvua ikija inaweza kusomba na kuenda kuweka sehemu moja ile shimo. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta nyumba inavuja ukajua huyu fundi alifanya kazi mbovu kipanda, kumbe takataka zimeziba pale juu, maji yanashindwa kupita. Kwa hiyo hiyo ni la muhimu pia uweze kuangalia hilo. Ukiweka ile dome floor trainer, nishawahi elezea kwa urefu sana hiyo dome floor trainer na nilionyesha jinsi inavyofungwa. Kwa hiyo ile inazuia takataka zitaelea tu pale juu, hazitaweza kuzama ndani, hazitaweza kuziba. Kwa hata kama kuna
Unapaona hapa ninavyoonyesha hapa. Mtanisamee kidogo, mwanga hapo sawa, kwa sababu wakati na rekodi video ilikuwa ni jioni, kwa hiyo giza limeingia na nitumia simu. Hapa unapopaona hapa ndio ambapo panapitisha maji yote yanayokusanywa juu ya ukipaa. Na ukiona pana takataka, na ni kwa nini takataka hajaziba hizi? Nikwambie kitu kimoja, huu unaziona hizi takataka zipo hapa kwa sababu ya hii kitu kilichowekwa hapa. Wengi wao huwa wanatumia vile vifuniko sijui vya bafuni vya kuoshea vyombo vile kwenye makalo, vile havifai, inatakiwa hili ambalo hili hata takataka zinapoletwa na upepo, maana huu ni upepo ambao ndio uleta huko takataka na mengine mandege mandege. Kwa hiyo ilipotua huko juu, basi moja kwa moja mvua ikazisomba na kuzileta hapa kama mnavyoona. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya huu mfuniko wake huu, hii chujio imekuwa ni kubwa, takataka hata zikija haziwezi kuingia hapo. Kwa hiyo zenyewe zinabaki juu hivi kama nilivyozikuta hivi, kisha maji yanaendelea kupita chini, na hapo nyumba yako haiwezi kuvuja. Kwa hiyo isingekuwepo hii, ilikuwa ni rahisi hizi takataka kuingia chini hapo na kuziba. Zikishaziba ndio tayari maji yatashindwa kwa kwenda, basi atajaa na kuanza kutafuta njia na kupenya kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo zingatieni sana mnapokuwa kwenye hatua za mwisho za ujenzi nyumba kuweka kitu kama hiki. Kitu kama hiki ndio kina bei kiasi fulani, lakini Ni kizuri, kinasaidia kwa sababu ukiweka umeweka inazuia takataka yote isiweze kuingia ndani. Unaona? Hapo hamna takataka inaingia ndani. Hebu angalia mwenye ndani. Kote kupo vizuri. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho nataka nikufahamishe kwamba hii kitu ina muhimu. Wengi wao huwa wanaweka tu mabomba halafu hawaweki kifaa kama hiki, na hata akiweka wanaweka kile cha bafuni. Kile cha bafuni kinaweza takataka ikapiga seli hapa, au vile vya kwenye makaro vile na vyenyewe sio special kwa ajili ya hapa. Kwa hiyo hiki ndio special kwa ajili ya humu. Kimeinuka. Hebu kione vizuri. Kione vizuri. Hata tunapoenda hadi wewe. Hakikisha kama uelewe basi screenshot hii video, hii picha iweze ukaonyeshe kule unapokuwa unanunua, au uirekodi video alafu ukaonyeshe kama ilivyo, uinani uidownload. Watakupatia hiki, ukishaweka hapa, hapa ni mkataba. Sio nasi hata mnyoaji. Ni kama jiwe, kimekikaa kimekaa, kikiwekwa kimewekwa. Kwa hiyo hapa usalama wa nyumba yako 100% bila kuvuja umetimia. Endapo vigezo vingine vyote utakuwa umekizi.
Kwenye ile gata mwisho wa siku yanaanza kupenya kushuka chini, kupitisha unyevu kushuka chini. Sasa ile ni kosa, kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Jambo nyingine, hatua nyingine ni kupiga mbao za kenchi. Hakikisha king post inainuka sana ili kutengeneza mteremko au slope kali, maji yaweze kushuka kwa kasi, hata kama kuna umande nyakati za usiku. Umande najua mnakuta utakuta watu tumeenda kulala usiku, tunaamka asubuhi nje kule kubichi au kuna majani majani kubichi, ule ndio umande. Kwa hiyo kunapokuwa kuna umande nyakati za usiku, usiweze kutuama, yani ule umande umande ule ubichi ubichi ule usiweze kutuama pale ule vile maji maji, bali viteremke vyote. Usiweze kutuama kwenye bati, kwa sababu ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi kuna chumvi chumvi nyingi, hivyo husababisha bati kupata kutu mapema na kutoboka toboka. Kwa hiyo usipolizingatia hili, bati lako utapata kutu mapema na litatoboka toboka, hata kama kuna vigezo vingine vyote mmevizingatia. Jambo jingine, kabla ya kupiga bati, hakikisha unachimba ukuta kiasi cha futi 2 ili wakati wa kugongelea bati hakikisha unalizamisha ndani ya hiyo sehemu uliyoichimba na unalipindisha juu, unalikunja kwa juu kule kwa kule kwenye nje mchoni unalikunja, tazame juu, tazame juu ili takunja kidogo tu, hata kama ule mgongo mmoja mpaka miwili inatosha kabisa, hata isiwe fyunyu hapo inatosha kabisa. Ukisha itazama kule juu kidogo ili kuhakikisha haliruhusu maji kupita. Kwa maji hata akiwa mengi pale juu hayataweza, yakigonga kwenye ukuta pembeni mle atakutana na bati, hawezi kupenya kuingia ndani, kuruhusu maji kushuka ndani. Jambo jingine, hakikisha wakati unapigilia bati unakuwa makini sana, kwa sababu aina hii ya paa bati ikibonyea kidogo tu huruhusu maji kupita, hivyo hupelekea nyumba kuvuja. Na jambo la mwisho, hakikisha ile sehemu yote ya ukutani uliyozamisha bati unachapia kwa sementi kali na iliyochanganywa na waterproof. Yaani sehemu yote ambayo itakuwa inahusika, tunapozungumzia kwenye paa, sehemu yoyote itakayo inahusika mchanga na sementi, basi hakikisha na waterproof ipo. Tunaposhughulika tuna paa kwenye mchanga na sementi na waterproof ipo. Hayo ndiyo mambo muhimu ya kuzingatia ukiwa unataka kujenga nyumba za kuficha paa. Ili uendelee kujifunza elimu za ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ, na kukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo, na utapata pamoja na bajeti yake yote ya hiyo nyumba utakao umeipenda. Kwa hiyo utapata na bajeti ya nyumba yako. Nitakutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram au email ikiwa kwa wakati huo uko mbali na sehemu niliyoko mimi. Inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plaster, tunafunga gypsum board, tuna skim hadi kupaka rangi. Pia tunajenga marumaru, wengi wamezoea kuita tiles. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusu ramani na ujenzi wa nyumba. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ.
Asante sana na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.